Upelelezi wa kesi ya kusambaza mitihani ya taifa ya darasa la saba kwa kutumia mtandao wa kijamii wa Telegram inayowakabili washtakiwa 12 wakiwemo walimu bado haujakamilika. Wakili wa serikali Yusuf Abud ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Novemba 30 mwaka 2022 mbele ya hakimu mkazi mkuu Pamela Mazengo wakati wa kesi hiyo ya jinai nambari 159 mkwaju 2022 ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Akinukuliwa amesema, Mheshimiwa Hakimu, kesi hii imekuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa shauri hili bado unaendelea, hivyo tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, amesema Abud. Wakili Abud mara baada ya kuelezea hayo, Hakimu Pamela ameakhirisha kesi hiyo hadi Januari 5 mwaka 2023 itakapotajwa. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Johnson Odieka mwenye umri wa miaka 37, Elinami Sarakikia mwenye umri wa miaka 33, Joyce Nyanyakika mwenye umri wa miaka 50, Lloyd Mpande mwenye umri wa miaka 32, Ronalda Odongo mwenye umri wa miaka 31, Dorcas Muroso mwenye umri wa miaka 50, Alcheraus Malinzi mwenye umri wa miaka 47, Raphael Innocent, Jacob Adagi na Joel Naome, wote wakiwa ni walimu. Wengine ni Patrick Chawana mwenye umri wa miaka 42, Teresia Chitanda mwenye umri wa miaka 37 ambao ni wafanyabiashara. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kuvujisha mitihani na kutengeneza nyaraka za uongo. Katika mashtaka yao, mshtakiwa Malinzi inadaiwa kati ya Oktoba 2, 2022 na Oktoba 12, 2022, sehemu isiyojulikana, mshtakiwa huyo akiwa na nia ya kudanganya alitengeneza nyaraka za uongo wa mitihani wa somo la uraia wa darasa la saba akijifanya mtihani huo ni halali na umeandaliwa na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Pia tarehe hiyo na sehemu isiyojulikana, mshtakiwa Malinzi akiwa na nia ya kudanganya alitengeneza nyaraka za uongo wa mtihani wa somo la maarifa ya jamii wa darasa la saba kwa mwaka 2022 na alionyesha kuwa mtihani huo umeandaliwa na NECTA. Katika shtaka jingine, mshtakiwa Adagi na Ngome wanakabiliwa na shtaka moja la kuvujisha mitihani ya taifa ya darasa la saba kinyume cha sheria. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo Oktoba 19 mwaka 2022 wakikabiliwa na mashtaka hayo.